Kuna baadhi ya mikoa nayo tulikuwa na shida sana ya matukio haya ya mauaji, na sababu ziko tatu: ushirikina, migogoro ya ardhi, wivu wa mapenzi. Tuwape elimu hata ya kumwogopa Mungu. Wanauana kwa sababu gani kila siku? Hii elimu ya kuwashirikisha wananchi, wanashirikishaji wapunguze matukio ya mauaji, pamoja na kuongea na wananchi, lakini kuna watu wa muhimu kwenye nini, kwenye ile jamii, viongozi wa dini, wazee wa kimila na wazee maarufu. Nao ni watu ambao wanajua mambo mengi, nao tusiweke pembeni, tuwashirikishe kwa karibu. Wakaguzi wangu wa kata, nyinyi ni watu muhimu sana kwenye kuzuia makosa. Nyinyi ni wa muhimu kuliko, kwa sababu mambo yote yanaanzia wapi? Huko. Tukiweza kuimarisha kule chini, manake huku juu hakutakuwa na shida. Tukiprevent kule chini, manake huku juu hatutapata shida. Kwa hiyo tunarudi sana kwenye kuzuia zaidi ya kuhangaika na baada ya tukio. Na litakapotokea tukio, tunaanzia kwenye sosi. Mauaji yametokea kata ya Ngarenaro, si ndio? Hebu tuambie, tunaanzia kata ya Ngarenaro. Nina uhakika ndani ya miaka miwili kama tutakwenda vizuri na mambo tunayozungumza, nchi tutakuwa tunazungumza mambo mengine.
Afande, niahidi kwamba mimi pamoja na askari wa mkoa wa Arusha tumepokea maelekezo haya kwa utendaji na tunaamini kabisa hata katika kitengo cha ufuatiliaji wataona kuna mambo mengi sana ambayo yatakwenda kubadilika. Tumeanza kidogo, lakini kwa kasi hii ambayo mmetupatia tunaahidi kwamba tutaenda kwa kasi kubwa zaidi, kwa sababu kama mlivyotuelekeza afande, manufaa yanarudi kwetu. Awi basi afande, baada ya maelekezo hayo ambayo umetupatia, mimi niseme nashukuru sana, tunayafuatilia kwa utekelezaji na tutakuwa tunatoa mrejesho, lakini mrejesho mkubwa utakuwa unatoka kwenye jamii ambayo tunaihudumia.
Tumekwisha peleka maafisa wetu na askari kutoka ndani ya jeshi la polisi kwa ajili ya kujifunza hizo best practices kwenye nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuimplement community policing kwenye nchi yetu na kwa ajili ya kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama. Niwaombe tu ndugu zangu askari kwamba tumeomba kuwa karibu na jamii ili to prevent crime, basi tufuate maadili yetu ya kazi ili tuendelee pia kulinda sources za information, kwa sababu tukizilinda tutafanikiwa katika kuprevent uhalifu kwenye maeneo yetu ya kazi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.